Yaani bei elekezi kwa kweli inatutia hasara, kwa sababu bei elekezi haijawekewa gharama ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Sasa gharama ya kutoa Dar es Salaam sukari kwa mfuko mmoja ni zaidi ya 10,000. Yaani inafikia hapa ukijumuisha na 140,000 inafikia 150,000. Yaani ni kama tukiuza kama reja reja 150,000 ni kurudisha hela na kukatika, kwa sababu kuna gharama zingine nyingi tu zinakuja, kuna service levy, kuna washushaji, kuna vitu vingi kudukani pale lazima ulipe. Kwa hali hiyo, kama mambo hayatabadilika, tutakomea kula hasara tulizoagiza hizi. Kama hakuna utaratibu mwingine, basi tutakomea kuleta hii tunakutule hasara hii, basi hatutaleta tena.
Sisi tulio na sukari tuliyokwisha inunua tukaweke mizani kwenye milango zetu, tuuze reja reja kabisa, ili kwa jinsi tulivyokaa hapa tuanze kukokotoa kutoka kwenye 140,000 tuliyoinunua na tujumulisha usafiri, tuweke service levy. Baada ya hapo tuone uhalisia ukoje. Tukishauona uhalisia ndio twende sasa kwenye kikomo, tujipime kwamba hii bei tuliyopewa bei elekezi na hii sukari ina changamoto gani? Je, kwa nini huyu aliyetuuzia Dar es Salaam na anauza kwa nchi nzima kwa bei hizi na yuko kule, kila kitu kiko kule, mpaka hata ikulu yetu iko Dar es Salaam, ikulu kuu. Sasa kwa nini anauzia watu na nchi nzima na anaingiza sasa watu kwenye migogoro? Vinginevyo mtatumalizia gerezani tu na kesi za uhujumu uchumi, kitu ambacho mimi sidhani kwamba sasa kitakuwa ni cha msingi, kwa sababu sasa tutaiogopa hata nchi yetu. Kama mtu mmoja leo Mohamed Enterprises anaweza kauzia watu nchi nzima sukari na asiweze kuonekana. Leo mimi muuzaji wa gari moja, gari mbili ziko njiani, gari zangu zinakuja, ndio nikaonekane kuwa answerable kwa sababu ya gari mbili. Sioni kama tutakuwa tunajitendea haki sisi wenyewe.
Sisi kwa uhalisia kamili sukari tuliuliza kulingana na changamoto zilizoko hapa, tukawa na madai, tunawauliza sukari iko vipi, imeingia? Wakasema yeye kwa Mo Enterprises ipo, imeshaingia sukari. Aya, tukauliza bei, tukaambiwa 140,000. Tukaingia kwenye mifuko tukalipia kwenye akaunti. Sasa serikali nayo imetuita kwa roho nzuri, sio kwa roho mbaya, kutufahamisha kwamba sukari inatakiwa iuzwe kwa kila kilo 2,800. Mimi sijailaumu serikali, naipenda serikali yangu. Kinachotakiwa sisi Mo Enterprises aturudishie hela ambayo iliyokuwa imezidi, la sivyo sukari inatukata parefu sana.
Tunanunua 92, alafu tunauza kilo 4,000, tunauza nusu 2,000, robo ni 1,000. Sasa hivi hata nakaa mpaka wiki kwa ajili ya wateja hawapo, na ilikuwa nauza hata siku 3, siku 2, ila sasa hivi naisha wiki kabisa. Faida huoni, faida hata huoni.
Upatikanaji wa sukari yani upo, lakini sio mwingi, kwa sababu sukari ina bei sana. Kwa kweli inatukosta sana wenye familia kubwa, kwa sababu tumezoea kununua kilo 2, 3 na kuendelea, lakini sasa hivi uchumi unakuwa ni mgumu, tunachukua robo au nusu ambao mnakunywa yani hata uji tu, yani mradi tu imo sukari unaweka limao ndio linazidi. Sukari inakuwa tu ni ya mradi. Kwa hiyo jamani, ningeliomba sukari wajaribu kuliongelea serikali yetu, watupunguzie bei ya sukari. Hii inawasili mpaka mama ntilie wengi wanashindwa kupika, kwa hiyo wanayumba sana katika kimaisha.